Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Kama mji wa Dar es Salaam wanajivunia sana kuona Benjamin Mkapa, sisi Nyarugusu tunajivunia kuona Baba Juma Ale Stadium, uwanja mzuri, uwanja wenye mara yake na maumivu yake pia. Ni mzuri kwa matumizi mazuri, lakini ni mbovu kwa matumizi mabovu. Matumizi yako ndio utafanya uwanja wako kunufaisha aidha kukuliziza. Hello Tanzania, karibuni sana kwenye Marasha Karafuu ya Nyarugusu. Karibuni sana kwenye ligi ya watoto wadogo championship, watoto wa Dallas, ma PDG wa mjini. Watoto wadogo ndio habari ya mjini. Vikosi vikiwa vinaingia kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium ili kuzifuata taratibu za mwisho na kulizimua bunge hapa nyumbani. Mambo ni yete, jua la ushindani limesimama vyema katikati mwa uwanja likiwataka memba hii shindani vyema kabisa. Ni uzi mwekundu na uzi mweupe katikati mwa uwanja, wanaume wa shoka wakiingia ili mambo yaanze vyema kabisa. Leo kuna mechi mbili ambapo Baba Juma Stadium kuna mechi moja, bila kusahau Sevo Stadium kuna mechi nyingine. Mechi ya leo ni Simba wa Kambi akimkaribisha vyema kabisa Gispor kutoka mwishoni kabisa kule mwa kambi, ambaye anachuana leo hii na Gispor. Head coach ni Andhuruni Moyo, lakini golikipa ni Kisengo Selemani ambaye amevalia namba 1 mgongoni. Jonasi Almasi namba 20 mgongoni, Mudi Musa 3 mgongoni, Julius Vitusi 5, Amisi Sulemani 4, Bilali Bwamineo 15, Safari Hassan amevalia namba 11, Yakobo Yermosi Ele kapteni 45 mgongoni, lakini 7 mgongoni amevalia Yese Ali Ali amevalia 10 mgongoni, namba ya dhahabu kabisa, lakini Patience Gerard amevalia 17. Hiyo ndio lineup ya kikosi kutoka Masimba wa kambi wa Nyarugusu hii. Hao ndo wameiteka Nyarugusu kisimba bana, kinguruma vyema. Je, Masimba hao wa kambi wataweza kuwavaa vyema Gisporo au watavaliwa wao? Simba kula majani, aweza kula nyama siku ya leo. Mechi dume, mechi ya kiume, mechi nzuri kabisa sali hii. Hebu tutazame kwa umakini mkubwa sana lineup ya timu ya Gispor. Gispor bana, head coach ni Ibrahimu Ibra Kashindi, lakini golikipa Aiza Mdakamishale, Debuto Shabani namba 80 mgongoni, Deza Kilozo El Captain 6 mgongoni, Joas Wiocha akiwa namba 19, Ramadhani Saleh 4 mgongoni, Mwanza Ramadhani akiwa namba 5, lakini namba 8 iko kwa Nionkundu Sadik, namba 7 ipo kwa Doku Sila Mtupeke, Isa Valebruela amevalia 9 mgongoni, Dari Ndaikiza 17, lakini Hussein Amisi ni namba 11 mgongoni. Taratibu zafanyika za mwisho kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium ili kuanza vyema mechi ya leo na kutibua mambo yakae sawa. Ni mechi za mwisho kwenye ligi ya watoto wadogo championship. Watoto wa Dallas ma PDG wa mjini, wao ndo habari ya mjini mpaka sasa.
Hakuna nani Omar.
Namuona
Omar. Saidie.
jamaa mahiri kabisa Rason 4G akiwa VIP akijaribu kujadili jambo fulani fulani na mwenyekiti wa Mana Kali, wapo VIP wakishuhudia mtanange huko kwa umakini mkubwa sana. Mambo ni yete, jua la ushindi limewaka vyema kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Jana umewaliza watu hapa. Hebu tutazame leo Simba wa kambi na Gisporo. Je, ni kufanya mabadiliko kwenye uwanja huu? Aidha itakuwaje? Mputu katikati ndiye mwamuzi wakati leo hii akipewa sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za ligi hapa nyumbani kuzitafsiri vyema kabisa. Lakini bila shaka line 2 akiwa ni Valentine, mwamuzi bora kwenye mechi hii, aidha kwenye ligi ya watoto wadogo championship. Valentine ameingia kwenye rekodi ya kambi na kupiga mechi ya Gisporo na hodari bila kupiga yellow card. Ni rekodi nzuri sana kwa mwamuzi huyo Valentine. Mambo yamewaka, lakini bila kusahau leo Tanzania wana kazi kubwa sana kutamatisha ligi ya NBC Premier League.
Ambapo mchezo wa mwisho ambao ni kiporo mechi namba 184 Simba Sports Club dhidi ya Young Africans inapigwa leo hii saa 11 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni ukubwa wa mechi pia. Macho na masikio ya wapenzi wa soka Nyarugusu na nje Nyarugusu kwa uwanja wa Baba Juma Stadium. Lakini macho na masikio ya wapenzi wa soka Tanzania nzima ipo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Yote utayapokea hapa hapa Kasaco Media. Tukinguruma vyema kabisa. Mimi ni Filsoni Mwanasi el Profesa Amosi, niite Mwamba Burudani. Niko na Sele Mwamba. Sele Mwamba au mwite Omi Kikofia akivalia vyema vifo vyake. Usimsahau kwa makini mkubwa sana Black Beauty ne wa Mitego. Hey, hayo majina bana. VIP pia namuona Alexi akiwa ametulia vyema kabisa na uzi wake bana. Inasubiriwa kipenga cha mwamuzi katikati mwa uwanja ili kuanzisha 45 ya kwanza. Onesforo akiwa line 2, lakini Valentine line 1. Shalom Afrika Mashariki, shalom Tanzania, shalom mkoa wa Kigoma. Karibuni sana kwenye bunge mpya hapa Baba Juma Stadium. Ikitaka kuandikwa historia mpya kabisa kwenye ligi hii ya watoto wadogo Championship. Yameanza haraka haraka. Ni Gisboro wameuklini mpira wala bado miliki na kwao. 11 mgongoni imekaa vyema kabisa. Ukirudi nyuma kidogo ili waanze mashambulizi hayo mapema mno. Hii hawataki mzana mtu. Simba wa kambi lazima ale majani siku ya leo. Pressure cross nzuri kutafuta goli la kwanza. Ni nafasi nzuri maybe angeandikia goli lake la kwanza katika mechi hii ya leo, lakini ameshindwa kuwapa ushindi Gisboro wa mapema mno hii, zikiwa ni sekunde tu pekee. Sila Duke amekosa nafasi nzuri ya wazi kabisa. Wameanza Simba wa kambi sasa katikati mwa uwanja, amepokea vyema Mwite Boko Haramu, zimekaa vyema ndevu zake. Isa katikati mwa uwanja, yes, amepokea vyema ni ele kapteni Gilozo, mliki na kwa bado Sadiki Isa akifanya madhambi na imeonekana vyema kabisa. Uandikia ni free kick pande wa Simba wa kambi. Ni timu kutoka daraja la pili na ikapanda ikiwa na rekodi kubwa sana hapa nyumbani.
Ungezirusha hizo uhamisha huko mwenyewe safiri huko.
Ni ele kapteni nyuma boli Kilozo mpeleka vyema sasa Majalo wayo mengi kutafuta bao la kwanza na Gisboro! Ni mapema mno. Mama mkanye mwanao. Shughuli ya wanaume usilete vijana utaumia pakubwa mno. Dakika ya pili imewatosha vyema kuandika bao la kwanza kwenye uwanja huu. Baba Juma Stadium kimenyanyuka, kimewaka. Nani anasema kwamba watekeza tamaa? Usiwakatie tamaa Gisboro. Bado mambo yamo, yaliyomo yamejaa vyema, yamekaa kwenye mguu. Ni saba mgongoni, namba ya dhahabu ulimwenguni. Pale nchini Ureno saba inasifiwa kwa viwango vikubwa sana. Ni Sila Duke amefanya maamuzi makatili mno mapema hii. Yaani hujaamka ushaamshwa na kikofi. Unaambiwa Simba akilala bana we pita taratibu taratibu ili ufanye yaliyo ya kwako. Na ndio waliofanya watu wa Gisboro. Walisubiri Simba alale ili mambo yakaanze. Hey. Wameletwa kati mapema mno. Simba wa kambi katikati mwa uwanja na mumiliki kwao sasa. Nyuma ya boli namba 4 ya dhahabu Isa amejitokeza, amepewa boli. Ni nyeupe sasa inang'aa vyema Kilozo nyuma boli. Umiliki na kwao Gisboro. Lakini kuna namna fulani mambo hayajakaa sawa. Kibendera kipo chini kwamba sio offside, ni kona ya kwanza kwa upande wa Simba wa kambi. Anaweza ka level scoreboard mapema hii. Hebu tumwangalie Simba wa kambi. Leo kula majani Simba aweza kula nyama. Hey, kazi ni kwake. Ni kona watakiwa wapandishe Simba wa kambi. Amevalia uzi wake mweupe Gisboro, lakini Simba wa kambi amevalia uzi mwekundu kama Simba Sport Club, mnyama wa kambi, aiza mnyama wa Simba.
Na vyote na
Ni muda mzuri wa Simba wa kambi kulevel scoreboard, maybe ikiwezekana hivyo.
Anasubiri kipenga cha mwamuzi Mputu na ameruhusu vyema kabisa kupesha majalo hayo, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Aliyepewa wadhifa kupiga mipira ya kutenga inabidi abadilishwe mapema mno, kwani hana nia nzuri na Simba wa kambi. Ana nia ya kudidimisha kabisa, kwani kona kwa wenzetu bana ni hatua nzuri, imebidi zikakuandikia bao la kuongoza, na kama uko nyuma basi uka level scoreboard haiza ukapata chochote kitu katikati mwa uwanja. Sasa mliki na kwao bado akidrive vyema, Isa ameonekana ameutoa nje, lakini bado kwenye mstari bwana Wachega kwenye chaki ameona vyema Valentine. Wameanza Isa katikati mwa uwanja. Isa ni mchezaji mkongwe sana kwenye timu hii ya Gisporo. Demunga nyuma ya boli namba 7 ya dhahabu, lakini kitamaki kipo juu cha Onethov kwamba ameshaotea zamani, amejenga kibanda. Wameanza haraka haraka watu wa Gisporo kutafuta pointi tatu muhimu kwa kugandamiza mno. Simba lazima ale majani leo, sio nyama. Wanao Gisporo wakitoana maelekezo mengi sana, peleko majalo mengi sana kumtafuta Sila Duke, mfungaji wa bao. Amekaa vyema kabisa na kuclean mpira ule kwa majalo makubwa sana. Ball wazi. Wazi.
Mawe, hakuna mawe.
Naishi Kiafrika sana.
Kampuni sio ya kwetu. Sisi ni
Mambo ni mazuri sasa kwa upande wa Gisporo. Majalo mengi sasa kutafuta bao la pili. Naam! Oh! Hey! Goalkeeper amefanyia mambosio mazuri na beki wake huko chini. Ni foul. Gisporo hawana mzana mtu siku ya leo, lazima wapate pointi tatu muhimu mbele ya Simba wa kambi. Pressure imekuwa ni kubwa sana kutafuta bao lingine. Pressure ni kali mno. Sasa hali imekuwa ndivyo sivyo kwa upande wa Simba wa kambi, lakini ni furaha kubwa sana kwa watu wa Gisporo, watu wa mpakani hao, watu wa mwisho wa kambi kabisa. Village zao ziko mwisho kule. Maybe wageni wote wakiingia wanaanzia kuwa pitia njia zao ama jamaa. Mambo yameanza sasa na wameruhusiwa watu Simba wa kambi ili mambo yakae sawa kwa upande wao. Majalo mengi sana yamepelekwa, wamekaa vyema. Sila ameuklini pakubwa mno, lakini umiliki na kwao. Onesphore bana ushacheza offside ya muda mrefu sana. Alipa milingoti mitatu wazifa kuilinda hiyo, ameanza chapachapu sasa akiutoa mpira huo nje, haujakwenda kama alivyotaka yeye mwenyewe. Ni umiliki na kwao sasa Simba wa kambi. Kuna mtu amepewa mambo mazuri kule. Marashi yanaonekana kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Kuna mtu amepewa kikoi cha kwenda nacho Ijumaa. Hey. Sasa umiliki na kwao umetolewa nje na kuklini haraka haraka. Sasa wameanza Sadiki nao katikati mwa uwanja na Mboko Haramu, ndevu nyingi, unaweza kufikiri jamani Mwarabu fulani hivi, lakini mpira ameuharibu. Sasa wameanza haraka haraka kutafuta bao watu Mwita Sokolo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo katikati mwa uwanja. Ameuklini mpira ule, Isa amejitokeza pale katikati, mliki na kwao. Kuna mtu yuko chini mpaka sasa, kuna namna fulani mambo hayajaenda sawa kwa upande wake, ambaye yuko chini Hussein Hamisi yuko chini kwa uangalizi mkubwa sana wachezaji wenzie na mwamuzi Mputo akiwa pale. Nyinyi wakuja nyuma bana, mpaka sasa Simba kambi amelishwa majani kwa bao moja lililopingwa na Sila. Wameanza haraka haraka Gispor, mambo ndivyo sivyo, miliki na kwao Isa Lakini ni offside, kuna mtu yuko chini mpaka hapo. Iwe offside lakini kuna mtu yuko chini. Rekodi kubwa ya Gispor bana ishawahi kucheza finali dhidi ya Young Boys kule Yokohama, lakini Young Boys alitakata kwa mabao 3-0, huku Kibu Dennis mshambuliaji wa sasa wa Simba Sport Club akiingia kambani mara moja, lakini Cristiano akaingia kambani mara moja pia uwanja wa Yokohama kule. Mpaka hapo tena alicheza na JHM Bilombe kwenye uwanja huu wa Bajuma Stadium, akatolewa kwa mkojo wa penalty hatua ya nusu finali. Mpaka hapo hadi leo hii timu ya Gispor haijawa na mafanikio mazuri sana kimchezo mpaka sasa. Lakini Simba wa Kambi bana yeye ametoka daraja la pili na kupanda, lakini mafanikio mengi sana daraja la pili, akiwatesa walio wengi sana. Akaona hadhi yake sio ya huko, basi aje kutushira misuli na watu ambao kuna level moja. Ndio amekaribishwa kwa kichapo kama na hiki mnavyoona hapa. Wameanza Simba wa Kambi, amekaa vyema Sila. Mliki wa kwao bado katikati mwa uwanja. Wamekaa vyema kabisa, Sila anatafutwa. Anaonekana, lakini mambo ndivyo sivyo. Bilali amefanya madhambi. Bilali again nyuma boli. Bilali akimtafuta leo kwao na umefika vyema, lakini kibendera kipo juu kwa shindano ya offside ya muda mrefu. Aishafanya madhambi bana, sio sahihi. Umiliki uko upande wa Gispor katikati mwa uwanja sasa, kwa wanao wao wenyewe. Umiliki umekwenda mbele kabisa na 19 mgongoni. Amepigwa mtu, kuna mtu ametolewa vyema kupewa mateso makali kupeleka cross nzuri kutafuta bao lingine, lakini Bilali amekaa vyema na kublock mpira ule vyema kabisa. Bilali again, mambo kwa hivyo sivyo. Isa mwite Isa bin Mariam amerudisha zero kabisa kwa leo kwao katikati mwa uwanja. Mmiliki na kwao wakigongana ndogo ndogo, hawana shida, anapapara na matokeo, wakiridhika na bao moja mpaka sasa, lakini ametafuta ile kapteni. Mambo amekuwa ndivyo sivyo, wanao na ametoa mpira ule, ametoa kama zawadi tu. Inabidi zawadi utumie vyema kabisa. Kapteni apeka majalo mazuri, lakini imeshindikana bado, mliki na kwao bado. Namba 17 akiangalia taratibu mwingine kutengeneza bao. Yes, haipatikana. Amefanya ndivyo sivyo, akili yake na alichokiamua ni tofauti kabisa. Nyuma ya boli ni goalkeeper. Wameanza haraka haraka watu wa Gispor katikati mwa uwanja sasa. Ele kapteni wameanza haraka haraka, Dadi akifuatia mpira lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Wekundu wamekaa vyema kabisa. Mwamuzi anajisachi mfukoni na kutoa yellow card ya mapema mno hii. Na ele Captain Deza Kilozo akiingia kwenye kitabu cha mwamuzi kula yellow card ya kwanza kwenye uwanja wa Bajuma Stadium. Endapo ataendelea na ukahidi katikati mwa uwanja, anaweza pewa umeme mwekundu na kwenda nje na kuacha wengine kwenye pengo kubwa mno. Hivyo utulivu unahitajika kwa ele captain. Wameanza haraka haraka, Bilali nyuma boli akitafuta aliyekuwa kwao, pasi anse. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ele captain ameumiliki vyema kabisa. Shabani akiinua macho yake vyema kabisa, amepaswa kucheza naye katikati mwa uwanja sasa kumtafuta Isa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Umiliki ni kwao wao wenyewe. Amisi, yes, kuna mtu ameonekana vyema kabisa kule akipewa vipesi nzuri kabisa, tafuta Dadi Kisenga amekaa vyema. Salomani katika eneo lake Na kugadi vyema milingoti mitatu, hata kama ishadhurika mpaka sasa, lakini lazima igadi bana, ndio kazi aliyopewa na wasifa. Mmiliki na kwao bado Ndai yes. Yes, ameka vyema namba 10 ya dhahabu kabisa, akitoa vipesi na imemfikia yeye, lakini ni wakurusha bana.
Na pale pale itakuwa ni ya kurusha faida timu ya Sport. Shika mali tayari Hash, moja kati ya wachezaji ambao wanaonekana kupress vya kutosha, lakini pia wana relax na mpira, wanacheza kwa maelekezo na wanajaribu kuweka mpira uwe na starehe wamepita mapema na bado wanaendelea kupress 1-0 kwenye uwanja huu wa Juma.
Ameruhusiwa haraka haraka na wameanza sasa watu wa Gisporo. Mpiga maji mengi kabisa kutafuta yule yule mfungaji wa bao, lakini imeshindikana, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Mtupeke Sila, huyo ni Mtupeke akitaka kufanya kitu Mtupeke kwenye uwanja huu. Sila ni hatari sana kwa upande wa watu wa Simba wa kambi. Golikipa yuko pale Kisenga Selemani
Mwanza tayari
ameanza haraka haraka sasa, akidhibiti mpira vyema na kuulinda mali. Umiliki kwake yeye mwenyewe unakwenda upande wa Gisporo, ni faida kwao.
tayari kwa upande wa timu ya Sport mwanza katika
Maji yapo katikati, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ile Captain Deza ameanza. Yes, ametafuta mtu mwenyewe kuna amepatikana vyema kabisa ndai. Yes, mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
wananchi anamwambia foul. Jacob captain wa
Ni wakutenga kuelekea upande
anamwambia
wa Simba wa kambi,
ilikuwa sahihi.
lakini Baba Juma Stadium ni 1-0 upande wa Gisporo. Upande wa pili zone ya 11 Odari anaongoza kwa bao 1 dhidi ya Chipukizi bana. Hayo ndo matokeo ya upande wa pili. Matokeo tutayapata hapa hapa. Deza yuko nyuma ya boli. Chilozo.
Chenga cha moto kinalia,
Deza akimwaga maji mengi sana kutafuta bao lingine. Deza imeshindikana mklini vyema, lakini nyuma boli akikaa vyema na Isa yuko amepatikana akimtafuta Deza again, ile kapteni amerudisha pale pale kwa Isa alipotokea, amepiga pale utafuta bao lingine la pili.
wanapishana wote na gari la mshahara, cheza ndivyo sivyo.
Mambo amekuwa ndivyo sivyo, golikipa amekaa vyema katika eneo lake. Bado umiliki ni upo pale pale. Shida iko pale pale, umiliki bado ni wa kwao hapo. Idadi akitoka pale lakini amekwenda chini. Mambo sasa hamna kitu, wanasema tuendelee na kazi. Ni fair challenge.
Na anaianza
Mpira wa kiungwana. Namba 17 sasa waliondika akifanya mambo mazuri. Patient
Samudi
katikati mwa uwanja sasa. Mambo kwa ndivyo sivyo, umiliki umekuwa na ndivyo sivyo. Isa good control, chumba na akitafutwa yule yule Mwiba.
Doku
Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Jeremy Dok ametoa nje na Hamis.
Amis, mpira itakuwa tayari ni kona. Wanaomba maji, wameanza furaha tayari timu ya Lion Cup, na
Leo Dikana anapeleka pumzi ya moto sana Gisporo leo, hawataki mzaa, lazima Simba ale majani, sio hombi, ni lazima hapa nyumbani.
itakuwa ni kona tena ya tatu wanapata kona Design Kilozo tayari captain wa timu ya Gisporo na ni mchezaji mkongwe
Bado jua inakusumbua.
Ni kona kuelekea upande wa Simba wa kambi, lakini nyuma boli yuko ni Deza Kilozo, sita mgongoni, kitambaa mkononi, mambo sio mabaya, akiruhusu na mwamuzi Mpuzu. Deza Majala amepelekwa vyema kabisa katikati mwa uwanja kutafuta bao lingine, kimambo imekuwa ndivyo sivyo, umemrudia yeye mwenyewe Deza akifanya maamuzi masahihi. Kuna mtu amepunguzwa kule, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kabisa. Amekaa vyema kabisa, mandevu bila Ali, muite Boko Haramu, Mwarabu mweusi, ametoa vyema kabisa pesa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, akimtafuta Patient lakini umezama nje, ni wakurusha. Sasa Gisporo hawana mambo mengi, wanakula faida tu.
Deza Kilozo ile kapteni.
Ii.
Wameanza haraka haraka sasa. Namba 8 Sadiki
Mwanza Shabani ile cheza pembeni,
Mwanza cheza pembeni kumtafuta leo kwa, lakini mambo mpira umekwenda nje.
itakuwa ni ya kurusha faida timu ya Lion
Ameanza haraka haraka Leon Dika katikati mwa uwanja, kumi ya dhahabu kabisa ambaye ni Ali Ali. Bado mpira kwao, bado Jonas umekwenda nje.
Mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha faida timu ya Lion tena.
Mliki sasa ni upande wa Leon Dika. Ameurusha vyema kabisa, vyema. Jonas akimtafuta leo kwa Jafari ameonekana ni wa kurusha again. Ameanza haraka haraka ni Ali Ali. Amepokea vyema kabisa, ni upande wa Gispor kupata goli. Good save! Fantastic save! Naam. Usiuangalie mwili, kazi nayo jamaa. Shuti nyingine ya G. Ele kapteni anataka kuchukua uamuzi mzuri wa kuandika ambaye ni Shabani Debunda akifanya save ya maana, save nzuri ya kuandikwa kwenye vitabu vya wapenzi wa soka hapa Nyarugusu na nje Nyarugusu pia. Maagizo ni mengi sana kwa makocha wote. Urizikaji wa matokeo bado hujakaa vyema kwa upande wao, kwani nyavu za Simba wa kambi mpaka sasa zisha honwa zilipokuwa. Saleh katikati mwa uwanja, Isa ambao kwa ndivyo sivyo, Bilal ameuclean. Umeanza haraka haraka Saleh katikati mwa uwanja akitafuta Isa, Isa ameutachi, amekaa vyema ile kapteni 45 Yakobo. Umiliki bado ni wa kwao. Bilali amechukua vyema mpira huo, lakini ambao ndivyo sivyo. Kapteni Isa ameukosa mpira huo. Hey, Ali Ali katikati mwa uwanja akitafuta leo kwao, lakini offside ya muda mrefu, wameotea wote wawili. Hata hivyo ulikuwa ni nyepesi sana kwa golikipa Shabani. Saleh umeanza haraka haraka sasa. Isa amejitokeza, umerudia pale pale ulikotoka. Ameutoa mpira nje. Bilali ameanza haraka haraka kwa Dani. Dani anatafuta boxi, Dani. Yes, ameona kucheza naye Ali Ali. Ali Ali. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Lakini mali anayo yeye mwenyewe Ali Ali. Ameamua tu kuupana mpira katikati mwa uwanja. Bilali amejitokeza, lakini Isa amekaa vyema kabisa na kutafuta namba 11 ambaye ni Hamisi Hussein. Hussein Hamisi bado wanao wakitoshana misuli na Ali Ali. Ametafuta Bilali lakini mambo kwa ndivyo sivyo na umekwenda nje.
Mali itakuwa ni ya kurusha faida timu ya
Umiliki sasa unakwenda kwa upande wa Gispor. Wameanza haraka haraka. Hamisi Hussein ni foul anafanyiwa Hamisi Hussein. Hamisi Hussein kuna namna fulani mambo hayajakaa sawa kwa upande wake, na madaktari wanaitwa haraka haraka kuangalia hali yake. Deza katika amekaa vyema kabisa na kuclean mpira kwa kiwango kikubwa sana. Simba wa kambi hataki mzaa mzaa. Bilali amekaa vyema kabisa. Sadiki ele kapteni Yakobo
Pakwena
Isa Master wa Kabumbu akitoa vipesi, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Golikipa amekaa vyema kabisa Kisenga Selemani, na ameuanzisha mwenyewe haraka haraka katikati mwa uwanja akipiga mwingi kabisa, umepita huo. Amepokea vyema kabisa na kupiga Ramadhani katikati mwa uwanja sasa.
Kule Jafari anakutana
Mambo ni mazuri kwa upande wao. Ameanza haraka haraka.
Jafari anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule.
Mambo kwa ndivyo sivyo, amiliki yeye mwenyewe na mwamtoa mtu niweza. Vipesi Ali vi Ali, lakini mambo kwa ndivyo sivyo, ameklini mpira bado umiliki na kwao. Isa S umiliki na kwao bado wakiwa nao Lion du Camp kitaka level scoreboard, mambo kwa ndivyo sivyo. Twende mbele bana. Wajaribu kutafuta goli la kwanza na wao wenyewe level scoreboard, lakini mambo ni mazito kwa upande wa Gisporo. Wameanza katikati mwa uwanja, amepokea vyema Ali Ali, amekaa vyema kabisa na Sadiki Tadi. Mambo kwa ndivyo sivyo kwa upande wao. Ali Ali again, lakini anapokea mpira na Isa anauchukua wanao wao wenyewe, ametafuta mtu kule, imeshindwa kupatikana. Pesi imekuwa ni nzuri, lakini kwa upande wale tafutwa hajapatikana. Sasa wanao watu waliondika wameamka pakubwa mno, wameamka lakini wameshakula goli moja mpaka sasa. Ametafuta namba 17 vyema kabisa, hatari imekuwa kubwa, lakini imeclean vyema golikipa sio wa hapa kote huyu jamaa Bilali. Yes, amejitokeza vyema namba 7 wa Gisporo Yese. Ameficha mali vyema kabisa, bado umiliki na kwa pesi nzuri, lakini imeshindikana. Amekaa vyema kabisa ile kapteni Bilali akiufuata mpira kwa kasi kubwa, akiutoa umiliki na kwake Bilali amepelekwa nje na Hamisi Hussein. Nyuma ya boli amesimama mwamba Hamisi Sumaili. Hamisi Sumaili ameupeleka yeye mwenyewe sasa. Amejitokeza golikipa na kupana mpira vyema kabisa kwa maamuzi sahihi, lakini umekunda nje. Ni wa kutenga kuelekea upande wa Simba wa Kambi. Ameanza haraka haraka akiinua macho yake acheze na nani? Wanao Yaso wao wenyewe wame katikati mwa uwanja sasa, akichekecha vyema kabisa na kutafuta walio kwao kwao, ile mambo kwa ndivyo sivyo, ameonekana watu wa Lion du Camp na kupeleka mpira vyema kabisa. Ile kapteni amesimama pale Yeremia Yakobo. Ni mpira ambao ni mwepesi sana kwa Shabani. Shabani anao yeye mwenyewe ashafanya save mbili za maana kwenye uwanja huu na kuiokoa timu yake na kwa mlinzi vyema kabisa kwenye milingoti mitatu aliyopewa wadhifa. Ameanza haraka haraka Saleh Ramadhani ametaka kupeleka pressure kubwa kabisa. Patient
Huyo jezi imekatika.
nyuma boli ni ile kapteni Kilozo Deza ameonekana sasa katikati mwa uwanja kutoka bao la uongozi wa Kimambo kwa ndivyo sivyo, ameklini vyema kabisa wao wenyewe. Offside ya muda mrefu ishafanyiwa na ameotea.
Ule kula ni mfikia vile.
Saleh ameanza kwa Deza, amefanya madhambi Deza, amefanya madhambi na Patience Everandi, na mwamuzi amejitachi, na mwamuzi akijisachi bana atoki bure bure kwenye mfuko wake, lazima kutoke na zawadi kubwa kwa upande wako. Haijalishi zawadi inaumiza, aidha inafurahisha, lazima upewe zawadi yako bana. Yellow card iko mkononi kumfuata mchezaji Patient Everandi. Patient Everandi naye kaingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kula yellow card.
Pumzi ni ya moto kwa vijana wa Simba wa Kambi kutaka kutetea kadi ambayo amepewa mchezaji mwenzio kwamba sio halali. Maybe ingerudishwa na kuchunguzwa upya, lakini mjue tu kwamba nyumbani hapa tuna VAR kwa hatuwezi kupata uamuzi sahihi wa matokeo haya.
Jezi nini ya mpya jezi.
Lakini mpaka sasa wako nyuma kwa bao moja na wako nyuma kwa mchezaji mmoja. Watu wa Lion du Camp, Simba wa Kambi wameingia kwenye kitabu cha maamuzi na kula red card ya kwanza ya mchezo huu ambaye imemfuata Patient Everandi aliyefanya madhambi kwa kapteni wa Gispor.
Hapi kwa hivi hivyo.
Ilikuwa ni kadi ya pili ya njano imemfuata mchezaji huyo kwa madhambi leo yafanya makali na kupewa umeme mwekundu na kwenda nje. Pumzi ya moto kwa vijana wa Lion du Camp. Imagine alikuwa anapelekewa moto na Gispor, wameenea wote, lakini sasa wako pungufu kwa mchezaji mmoja. Je, mambo yatakuwaje? Kaza macho bana, ambia mashabiki zako wakaze macho. Mwamuzi Lekati ni mwamuzi bora, mwamuzi mzuri, anazijua vyema sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za watoto wadogo championship, za sheria za nyumbani hapa. Saleh nyuma boli, Kapteni Deza
Kapendele.
ameanza, ametoa nje.
Piga refa mimi naenda.
Wameanza haraka haraka ni Deza sasa. Isa ameonekana pale akiuchukua mpira ule kinguvu mno, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, yuko chini. Goalkeeper ameanza Kisenga Selemani haraka haraka, hai hai. Ameanza kwa Vitus Julius, wamefanyana madhambi na pumzi sasa imekuwa ni ya moto kwa upande wa timu ya Simba wa Kambi. Hawaelewi, wako pungufu kwa mchezaji mmoja. Ni doa kubwa imewekwa kwenye uwanja huu kwa Kambi. Pumzi ni ya moto kabisa. Wasipojiangalia wa Simba wa Kambi wanaweza kupewa kadi nyekundu nyingine na wakaribu mchezo kabisa, kwa sababu pumzi imekuwa ni ya moto. Respect imekuwa ndogo katikati mwa uwanja. Nahodha wa Lion du Camp ambaye ni Yakobo Yermosi angejitahidi kutumia unahodha wake za uongozi wake wa timu hiyo na kutuliza wachezaji wake ili wacheze mpira wa kiungwana. Walioko tisa wanaweza kupata ushindi mzuri na mambo yakawa mazuri, lakini Isa bin Mariam miliki ni kwao, 17 mgongoni Ndaikize. Mama kwa ndivyo sivyo, ameuklini mpira huo, ile kapteni ameonekana Deza Kilozo, umiliki ni kwao sasa. Namba 8 Sadiki akimtafuta ile kapteni ameutoa nje. Almasi Jonas ameanza haraka haraka Simba. Deza ameonekana sasa namba 11 Hamisi akiwachezesha ndumbwe ndumbwe pale, lakini amekaa vyema kabisa. Hey, mambo yamekuwa ndivyo sivyo upande huu. Paniki imekuwa ni nyingi sana kwa Lion du Camp. Nyuma boli Ndeza, El Kapteni ameanza kwa Isa. Isa mmiliki wa mali na kivicha mali vyema. Bado mmiliki ni kwake Isa. Mpeleka majalo mengi sasa kutoka bao lingine kula kimeshindikana, mambo kwa ndivyo sivyo. Anao namba 7 mgongoni ambaye ni Doku Sila, ameuachia jamaa 19 mgongoni Doku akitafuta gani, lakini imeshindikana, amekaa vyema kabisa Yakobo.
Miliki inakuwa akiondoka na mind kuwatoa watu wawili na ametolewa vyema akiwatoa kabisa katikati mwa uwanja. Ali Ali ameonekana. Almasi Jonas akijaza pembeni huku kumtafuta Yes, lakini Yes amemchosha mwenzie. Do nyuma boli El Captain Kilozo ameanza kwa Isa lakini ametoka nje. Ali Ali ametoa nje. Kapteni Isa ameutachi vyema kabisa Hamisi, lakini imekuwa ndivyo sivyo, miliki imekuwa ni kwao. Almasi ni wa kurusha kuelekea upande wa Gispor, ni wa kurusha. Almasi nyuma boli Jonas, sio Monas bana. Ameanza haraka haraka sasa katikati mwa uwanja. Dadi ameuklini na kupokea vyema kabisa, lakini inaondosha majalo hayo kwa kiasi kikubwa mno, akitafuta Dadi katikati mwa uwanja sasa. Wanao wao wenyewe. Ameanza haraka haraka kwa safari akijaribu kuchanja mbuga. Yese umepelekwa vyema. Ali Ali, good save, fantastic save, amefanya tena ya pili hii. Mambo ni yete yete, yaliyomo yamo, usiangalie ufupi, angalia kazi yake. Ni mzee wa kazi chafu. Good save amefanya Debuto Shabani, lakini mambo bado ni pale pale, shida iko pale pale. Al Ali katikati mwa uwanja, ile kapteni akitafutwa, lakini dada amekaa vyema. Mmiliki ni wa kwao, ameunawa Isa. Sasa vibe imekuwa ni ya moto kwa upande wa Lion Dika, bila kusahau wapo nyuma kwa bao moja na mchezaji mmoja pia. Bado wanatengeneza mpira wao wenyewe ili watengeneze bao la kulevel scoreboard kwenye uwanja wa Bajuma Stadium ikiwa itawezekana. Nyuma ya boli ni Hamisi Sumaili akijishika kiunoni na kupiga dua zake ili atakachokiamua kiwe sahihi. Ni sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri, lakini ni sehemu mbovu kwa mpigaji mbovu. Ameruhusiwa Sumaili, amejaza ndani, lakini imeshindikana kujaza kwenye wavu. Ni wa kutenga kuelekea upande wa Simba kambi.
Na mabao ya mapema ni mechi ambazo ni burudani kweli.
Naona brichi inakolea kolea hivi. Brichi ime
Nyuma ya boli ni super save Shabani. Kipenga cha mwamuzi kimesikika. Shabani Demuto akionyesha ishara ya kupoteza dakika kwenye uwanja huu. Sheria ya 8 inasema kwamba mtu akipoteza dakika sekunde 8 pekee inatakiwa iwe kona na yellow card. Sijui kama ataweka kona au vipi. Hiyo ndio sheria mpya ilivyoboreshwa. Inatakiwa iwe kona. Ilifanyika kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns Club World pale nchini Marekani. Golikipa wa Mamelodi amepoteza dakika zaidi ya sekunde 8, akala yellow card na ikawekwa kona, lakini imeshindikana hapa kwetu. Sheria zitafsiriwa vyema. Tuendelee kuendelea kuona mechi vyema. Patient amefanyiwa madhambi. Kapteni wako pale kutaka kuiamua ile free kick. Mambo yaende sawa kwa upande wao.
Unomo bino tumutaka temu tangola na kidogo lungo lungo wanti.
Wameruhusiwa sasa Lion du Camp kupeleka majalo mazuri sasa pale kutafuta bao. Super save. Sio ufupi ule jamaa anajua kazi. Ni makosa wamefanya watu wa Lion du Camp. Usimwangalie ufupi ule jamaa. Pumzi ni ya moto kwa Yakobo wale kapteni.
Mpira unaambiwa ni purukushani kweli.
Mpaka sasa dakika zenyewe zikatamatika za kwanza, 45 ya kwanza, na tukaziona za kuongeza ili kufidia muda uliopotea. Kwani saa yangu inaniambia ni 45 imekamilika kabisa top. Lakini zimeongeza dakika 2 kufidia mchezo huu na kutamatisha bunge hili 45 ya kwanza. Isa nyuma ya boli imeanza haraka haraka leo. Wanao wao wenyewe Gisport nyeupe inatakata kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium, lakini wamepokea ile kapteni Yakobo Ali 10 imekaa mgongoni, lakini anawazungusha, amepokwa mpira ule. Umiliki sasa umekwenda kwa upande wa Gisport 19 mgongoni, amekaa vyema Uche. Wamekataa. Bilali mzee wa ndevu nyingi. Bilali amepitoa mpira wa Zawadi. Dadi sasa anautoa vyema kabisa. Dadi amepata pesi nzuri, lakini imekuwa offside. Amepandisha offside Valentine ya muda mrefu kabisa.
Umeona Lanzimeni kule? Umeona Lanzimeni? Lanzimeni, umeona Lanzimeni?
Wameanza haraka haraka sasa. Mliki na kwao Ali akificha mali lakini imeshindikana kuficha mali vyema. Umiliki bado ni kwao. Wameonao kwa mkono watu waliondikana, unakwenda upande wao.
Yaani changanya majibu hapa. Yaani kafana anataka kwa dirisha.
Isa nyuma ya boli na ameuanza yeye mwenyewe na Sadiki amejitokeza ndani. Yes, amepokea vyema kabisa kingana majalo mengine.
5 za kipindi cha kwanza
45 kwanza imetamatika kwenye uwanja wa Juma Stadium, wakiwa nyuma kwa bao moja watu waliodika, lakini Gisport wakiongoza mechi hii. Upande wa pili ni goli 1-0 kwa upande wa Hodari bana. Chipukizi akilia akiwa nyuma naye, wameenda half time. Bila usahau hapa Baba Juma Stadium pia wameenda half time. Lakini Simba Sport Club mnyama wa Tanzania Young Africans pia ni 0-0. Mambo ni moto pande zote mbili. Mimi ni Filson Munasi El Professor Mausini Mwamba Burudani. Niko na Omi Kikofia bila kumsahau Black Beauty nyuma yangu. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Mambo yamerudi upya tena kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium ili kuzingoka 45 za mwisho. Lala salama hii. Mambo yaanze kwenye uwanja huu. Kinasubiria kipenga cha mwamuzi wakati ambaye ni Mputu kupiga kipenga ingine ili mambo yaanze. Naam. Karibuni sana kwenye 45 ya mwisho ili kuzi no hii dakika kipenga kimesikika kingine tena. Kuna mambo hayajakaa sawa upande huku.
kuanzisha mpira katika dakika hajakaa sawa. Ni moja kati ya show na mechi ambazo ni zenye upinzani kweli kweli. Ukiangalia timu ya wakiwa mbele kwa bao 1-0 na tayari
You're welcome back Baba Juma Stadium.
wanakadi
In big match Lion du Camp on Gisport.
kwanza
This is big match of camp.
anacheza pembeni
Mambo yameanza, ni Isa nyuma ya boli.
kupita
Umejeza kupita, amepokea vyema kabisa. Ni Dani sasa ameanza 11 mgongoni, Hamisi Hussein amerudisha nyuma, amepigwa maji mengi kabisa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, umekwenda nje.
na itakuwa ni Senge golikipa huyo wa wakazi anamwachia
Ameanza haraka haraka sasa, amepokea vyema kabisa ile kapteni. Mmiliki ni kwao sasa wao wenyewe. Sila mfungaji wa bao la kwanza amepokea vyema, ni Sila again. Sila Ameutoa.
Bilali anaokoa mali.
Umiliki na kwao sasa wao Simba kambi. Lakini ametoka vyema kabisa. Super save Shabani na kuwatuliza leo kwao watulie tulie. Sasa anachezea faida, hana shida na mtu.
Mwambia pembeni
Ameanza pembeni, Isa ameonekana.
Valbuena.
Amehisi akipeleka mbuzi Tombo, imefika vyema mbuzi, lakini imeshindikana kuipeleka. Mambo amekaa vyema kabisa kwa upande wao na akitunishiwa misuli vizuri kabisa katikati mwa uwanja sasa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Joas amekaa vyema kabisa. Dani
Mchezaji wa zamani wa
amefanywa madhambi na ameonekana.
itakuwa ni free kick ya
Line 2 ameona madhambi yao na kungamua hivyo, kama unavyojua sheria 17 za soka hapa nyumbani.
na tayari tuone amesimama nani nyuma ya mpira nambari 19
Nyuma ya boli Joas nyuma ya boli akinoma macho yake vyema kabisa ile acheza na nani kufanya mpango wa kutafuta bao lingine. Amemwaga maji, amepokea vyema kabisa na Dani amepisha gari la mshahara katikati mwa uwanja sasa, ametokea vyema kabisa, lakini umiliki kwao Bilali bado Isa amepoka mpira ule, Ali amefanya madhambi na Isa.
Na Valbuena anasema so sorry to play in that way. My hobby was not to play a foul like that. Lakini simply kwa sababu imetokea na
Mambo ni yete yete upande wa Gisporo, lakini jua limezima upande waliondika na ameruhusu mwamuzi ili kufanya mambo yakae sawa kwa upande wao, ila mzani usome vyema mpira ni kwao wao wenyewe. Sadiki bado akitoa maamuzi akitaka kumtia mtu mwingine, lakini imeshindikana. Mmiliki na kwao wao wenyewe, njia za kupita lakini imeshindikana. Ameclean vyema ni Isa Sila ametokea pale pale au clean Joas nyuma boli akimdanganya mtu kule na amedanganyika vyema kabisa, ameuchukua lakini imeshindikana. Huseni yuko chini na imesikika kipenga kwamba amefanya madhambi.
ya kuelekea upande wa timu ya Leonica.
Joas nyuma boli 19 mgongoni imekaa vyema kabisa. Joas akipima vipimo vyake kwenye kichwa chake mwenyewe na kutoa ishara fulani kwamba anatengeneza boli. Sabu imefanyika mapema mno kabisa kwa upande wa Gisporo. Kuna mtu kibao kinamuita
Ilitolewa.
Ifimbo nyapenda
ele kapteni, kitambaa kimetoka mkononi kwake na kuingia nahodha wa kwanza, kapteni namba 2 Ramadhani Kilozo amekwenda nje na kuacha nafasi kwa 12 ambaye ni Lonja cha kubuta katikati mwa uwanja.
nyapenda.
Amefanya ameunawa Yakobo na kuweka pale nyuma boli ndadi. Isa amejitokeza,
Na unajua mara
yuko pale kuweka mambo sahihi. Sadiki akiruhusiwa na mwamuzi amepeleka mbele kumtafuta Sila lakini imeshindikana. Yuko pale Yakobo Babu. Mambo mkwani wanao chapchap sasa katikati mwa uwanja ni Mbuto Asokolo anao yeye mwenyewe, lakini ametambaa pale, amepoka ndani, lakini umiliki na kwao bado. Bilal amefanya vyema kabisa, lakini Saleh akioblock mpira huo. Fundi Joas amejitokeza sasa akipeleka mbuzi Tombo amepeleka vyema kabisa na wapeleka vyema kabisa, lakini mpira umekuwa ni mwingi na kwenda nje. Maamuzi yalikuwa ni mazuri, lakini mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye mguu wake. Suleiman nyuma boli ameanza haraka haraka. Messi nyuma boli. First touch imeanza kwa jamaa mpya huyo kabisa Al, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Amerudishwa kwa Isa bin Mariam. Isa amerudisha pale pale kwa Saleh akitafutwa jamaa Dan, lakini imeshindikana. Umiliki bado na kwake. Sasa kwa amefanya madhambi bana, weka hapo.
Huyo pasi mara moja.
Anajua wachezaji wote.
Eh, yeye anakuwaga najua.
Na mpira utakuwa ni wa kuelekea upande wa timu ya
Yaani ukiangalia kuna chombo kingine uwaga hakai na karatasi kabisa. Anakuwa anajua kama alianza.
Si kama hii hapa.
Kama hakuna
Hata wote anajua.
Ameanza haraka haraka Jacob katikati mwa uwanja sasa. Joas amekaa vyema na ameuklini mpira huo akitafutwa Mbuto, ameonekana vyema bado ni Saleh, yes, Hussein Hamisi. Mambo kwa ndivyo sivyo kwa upande wao, lakini umiliki ni kwao bado wao wenyewe. Isa ameonekana, lakini control imeshinda kuwa na umiliki mzuri kwenye mguu wake. Sasa katikati mwa uwanja ingizo jipya hili. Saleh amekaa vyema kabisa na kublock mpira, lakini bado umiliki ni kwao wao wenyewe, na akiwadanganya watu watatu wakidanganyika vyema kabisa kupata mateso makali mno, lakini wamefanya madhambi kwa Saleh Ramadhan.
100% niko nao.
Na wewe utachangia upeleke hiyo kuwa ili
Nyuma ya bori ni Sadiki ni Orukundu, ameanza haraka haraka kwa namba 5 wake Ramadhani, mrudia pale pale. Yes, ameupokea vyema Joas, lakini ameusindikiza kwenda nje. Umiliki ni kwa sasa, wameanza haraka haraka, lakini mambo yamekuwa hivyo sivyo, amekwenda nje.
Bamwima huyu hapana sawa. Maana
Wanafanya mabadiliko.
utapewa makofi hapa.
Ni wakurusha kuelekea upande wa Gispor, wakitafuta walau chochote kitu katika jioni ya leo. Watu wa Simba bana, eza wanyama wa kambini, nyama wa kambini
jirani yetu kwa kubea.
wameanza haraka haraka, lakini una madhara kwa upande wa Gispor. Bilali nyuma boli, lakini kwa pressure kubwa mrudisha nyuma kabisa huku. Bilali again anaangalia taratibu kufanya mambo mazuri kwa upande wake, akavia pesi nzuri, lakini it's no offside. Goalkeeper amekaa vyema kabisa, goalkeeper amekaa vyema, amesema kwamba ni kwenye mstari, hakuna tatizo hapo kabisa, endelee. Isa nao yeye mwenyewe ni save nyingine amefanya ile goalkeeper. Ndoku ameanza kwa Isa Wilonja, vipesa amepeleka sasa kutafuta bao, lakini kapteni Yakobo amekaa vyema kabisa na kuclean mpira huo, lakini mpira bado ni wa kwao. Dani, mambo mazuri, kuna mtu amekaa vyema hapo Dani again, lakini ile kapteni ametokeza, kuna mtu amebatiza pale. Isa mmegongeana ndogo ndogo, mambo sio mazuri kwa upande wao. Dadi ni Mbuto Dadi anapiga kwenye mshono ule ule pale pale kwenye kidonda, anashindilia msumari wa pili. Nwa, mambo yameitika. Baba Juma Stadium kimewaka, kimeinuka. La Tanzania, Simba wa kambi anakula majani makali mno, hataweza kuiona nyama ya Gispor kwenye uwanja huu, bali ni majani pekee. Pale pale kwenye msumari mambo yamekanyagwa na yamewekwa vyema kabisa bila upinzani, lakini mwisho wa siku utakubali matokeo haya kwamba ni sahihi mno. Nakwambia tuko hapa hapa mpaka baadaye sana, sio leo tu, mpaka baadaye sana. Ameona namba tu, lakini alikowekwa mpira yeye hajaona. Ni uamuzi mkubwa mno ameufanya Dadi Mwite Mbuto. Mashabiki wa Gispor wameamka pakubwa mno, lakini hawakubali uamuzi wa mwamuzi.
Kocha anapigwa.
Onesforo line 2 anafuata kwa pressure kubwa mno.
Kashapigwa kule. Linesman kashapigwa.
Onesforo mwamuzi line 2, mambo sio mazuri kwa upande wake, kwani yawezekana ameguswa na kuamua kuacha kazi aliyokuwa anaifanya na kuja kuweka mambo mezani. Pumzi ya moto kwa vijana hawa wa Simba wa kambi. Yawezekana mechi kaishia hapa hapa kwenye uwanja huu wa Baba Juma Stadium. Mambo sio mazuri kabisa. Line 2 amefuatwa kwa pressure kubwa mno na amekataa kuendelea na mchezo huu. Inawezekana ikatamatika hivi kwenye mechi ya leo. Leo sio siku nzuri kamili ya ruhusu, kwani mechi ya kwanza inasadikika imeshatamatika kule Sefu Stadium. Lakini pia Baba Juma Stadium kuna uwezekano mkubwa mechi kaishia hapa hapa.
Mambo sio mazuri kwa Simba wa Kambi, analishwa majani kibabe mno. Unaambiwa sio offside bana, waache pumzi ya moto, waache ujinga, sio offside.
Ashuti ole mashabiki ole hapana wale fujo.
Mambo yamekuwa ndivyo sivyo Baba Juma Stadium. Inawezekana mechi imeishia hivi, na ni shangwe kubwa sana kwa upande wa Gisporo, kwani ndio furaha yao, hawataki mzaa. Ni shangwe tele, shangwe kubwa sana kwa upande wa Gisporo. Mambo sio mazuri kwa upande wa Simba wa Kambi. Ni dance tu inachezwa hapa, wachezaji na mashabiki, ni dance inapigwa kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium, hawataki mzaa. Katikati mwa uwanja inapigwa dance ya bila mziki bana, wao hawana shida na mtu yeyote yule. Furaha ni kubwa sana kwa walinzi kule wa kempu Gisporo, lakini Simba wa Kambi lazima ale majani aiza ale mchanga pekee, ndio kitu kilichobaki.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.